Apewe sifa.
Amen.
Yesu ni mwema.
Amen.
Nafurahia Bwana jioni ya leo kwa ajili ya neema yake na ushindi wake. Basi hii ni sikukuu kwa ajili ya Injili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi majina yangu naitwa Pastor Karani. Hapa ni nyumbani. Nimekaribisha wageni hawa mahali hapa, wametoka kule Makueni Ukambani, na kama vile neno la Mungu linasema Injili ni lazima ihubiriwe kona zote za ulimwengu kabla ya Mwokozi kufika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nimewakaribisha mahali hapa mtumishi wa Mungu Nabii Masaku, nimewakaribisha mahali hapa kijiji hiki. Ni watu wa Mungu, ni watu ambao wanamcha Bwana. Mjisikia kwamba muko mahali ambapo panafaa, kwa sababu kila mahali ni lazima kuwe na hosti na ni lazima kuwe na watumishi wa Mungu wengine.
Amen.
Tukiwa na pasta mwenzangu hapa wa New Sayuni, Mushomba anahubiri pale kwa Mwaura, nami nahubiri kule Liki, kanisa la Victory Manifestation Christian Center.
Yes. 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 Amen.
Na pia watumishi wa Mungu nao nimewakaribisha, walikuwa wanahubiri pale kwa Mwaura na pia pale Kadheri, na Mungu wa mbinguni atazidi kuwabariki na kuwatenda yaliyo mema. Basi ningetaka kuomba ili niwakaribishe ili waendelee na Injili na Mungu wetu atawabariki.
Amen.
Ni
Kuohorwo nawe ũrĩ hau kana itũra rĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrĩithagia njini kana ũkarĩithia nyoka, hwaĩ-inĩ mwega icio nĩ igũkua, nĩ igũthira tondũ kwĩna hinya wa Ngai. We ũrĩ hau akorwo wĩ mũrwaru nĩ ũkũhona. Ihinda rĩrĩa tũkũhoya ũkuhĩrĩria haha nĩ ũkũhona.
Kuna dawa kina mwimbaji ambaye alienda nyumbani alikuwa anaitwa Emma Chichi, na pia mwimbaji mwingine alikuwa anaitwa Angela Chibalonza. Nataka pale popote pale ulipo, tunaenda katika tunazunguka Laikipia County hii ikiwa ni crusade ya tatu tangu tuanze. Tukimaliza hii crusade tutakuwa tunaelekea pale Mwireri. Tukitoka Mwireri tutakuwa tunaelekea na maeneo ya Jua Kali. Tunaenda tukimaliza na Laikipia County tutakuwa tunaingia Nyeri County. Tukimaliza Nyeri County tutakuwa tunaingia kule kwa Anne Waiguru ambaye atakuwa Deputy President wa Kenya 2027, na tutakuwa after hapo tutaingia Murang'a County kule kwa kina Anitango Kamet Governor Kang'ata. Tutaingia kwa Kang'ata na Mungu ataenda kutubariki. Nataka nikusomee maandiko dakika kidogo tu, alafu nitakuwa ninamaliza, nitakuwa ninaondoka. Alafu Mungu atakuwa anakubariki vizuri popote pale ulipo, ungana nasi na may God bless you. Hapo tutaimba kigosho, tutaimba, tutapiga soma na Mungu atainuliwa, uchawi utaondoka na majini itakimbia. Marko 2 mstari ni wa kwanza. Akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha. Ikawa siku ya kwamba yumo nyumbani, wakakusanyika watu wengi, isipate nafasi hata mlangoni. Akawa akisema neno lake, wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza na kuchukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi waliokuwa huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kumsamehe dhambi isipokuwa mmoja ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri vivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivyo moyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupooza, na kuambia ondoka ujitwike godoro lako uende nyumbani mwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele ya wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema namna hii hatujapata kuiona hii kamwe. E Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Yesu Kristo, ninasema ni asante.
Ninakuinua mfalme hapa maeneo haya ambao ni ya Mugumo, mfalme Simba wa Yuda. Asante Yesu Kristo, manake unaenda kutenda ni Mungu mfalme, nenda kupata kuonekana. Kuna mama anauza sukuma pale, kuna kijana ako pale, kuna bodaboda, kuna mtu ako na duka lake Jehova mfalme, kuna mwingine ako hapa anauza, hata ako na kibanda, na hata kuna ambao wako Jehova Mungu wako na hoteli, wengine hata wanauza vitu vingine Bwana, hata manguo, na hata wengine wako na biashara zao tofauti. Ninakushukuru mfalme Simba wa Yuda, mfalme, ninajua na hakuna aliye kama mfalme Bwana. Ni asante Yesu Kristo, ndio utukuzwe, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Nimesoma maandiko kwenye kitabu cha Marko chapter 2 ambako inazungumzia jamaa moja ambaye alikuwa amepooza miaka nenda rudi, na alikuwa amepooza mwili wake wote mzima. Na Yesu alipokuwa anafundisha, Yesu alikuwa anafundisha kwenye masinagogi. Alipokuwa anafundisha Yesu Kristo kwenye sinagogi, walikuwa wanaendelea na kusikiliza Injili. The more they were going preaching the gospel, wakati Yesu anaendelea kuhubiri Injili akifundisha, kulikuwa na watu ambao walikuwa wamekaa maeneo, walikuwa na mtu ambaye alikuwa amepooza. Walikuwa huyo mtu amekaa miaka nyingi akiwa amepooza. Huyo bwana amepelekwa hospitalini hajapona, amepelekwa kwa waganga hajapona, ametibiwa kitradition hajapona, amepelekwa sehemu mingi na hajapona. Alikuwa amefanyiwa vitu mingi, vituko vyote alikuwa amefanyiwa, na hata alikuwa anaombewa na watumishi wengine na bado hakuwa bado hajapona. Inasemekana kwamba in the Bible huyu bwana alikuwa anaendelea kupooza na alikuwa imeenda miaka nenda rudi, na baada Yesu alikuwa amekaa pale akiwa anahubiri kwenye sinagogi, na makutano walikuwa ni watu wengi, watu walikuwa ni wengi sana, watu walikuwa wamejazana pale. Na baada Yesu ndiye huyu alikuwa kwa pale anafundisha kwenye sinagogi. Wakati walipokuja wakakuta kusanyiko, watu wamekuwa ni wengi sana, watu ni wengi sana. Wapi watapenya wamtafute Yesu? Nisikilize kwa makini, my brother, my sister. Mwanamke alikuwa ni mwanamke alikuwa anatokwa damu miaka nenda rudi, na alikuwa anauliza itakuwa namna gani, lakini aliposikia Yesu anapitia na akagusa vazi la Yesu, kulikuwa na mchongamano wa watu, lakini Yesu alikuwa anachongamana na watu wengi, na baadaye akagusa vazi la Yesu na akapona. My brother, my sister, wherever you are, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, huyu Yesu nimekuletea hapa leo. Huyu Bwana alikuwa amepooza mwili wake, alikuwa amepooza mwili wake miaka nenda rudi, alikuwa amepooza mwili wake miaka nenda rudi. Alipokuwa amepooza, watu wao walikuwa na imani na wakamletea Bwana Yesu amwombee. Walimletea Yesu amponye, wakatafuta mahali watapenya. Kila mahali kulikuwa watu wamejaa, lakini wakaangalia juu. Walipoangalia kule juu, wakaona kuna mahali atampenyezea, wakaona hapa kuna mwanya, wakaanza kuyapanda kule juu, wakampandisha. Nisikilize kwa makini, wewe unamtafuta uponyaji, unatafuta maisha kuwe salama, miaka umeng'ang'ana, hujui kutaendaje, bado bado nang'ang'ana. Hebu mtafute Bwana Yesu. Walipokuja wanaopandisha yule bwana alipokuwa amepoza mwili wake mzima, wakapanda wakapanda wakapanda, wanaendelea na kupanda juu, wakaendelea na kupanda juu. Walipokuwa wanaendelea na kupanda, wakapanda wakapanda, bado Yesu anafundisha kwenye sinagogi. Yesu alipokuwa anaendelea kufundisha kwenye sinagogi, hawa bado anamfundisha jamaa, alipandishwa na baadaye wakaenda kwenye rufu, yeye mahali alikuwa Yesu amesimama chini.
Wakaangalia, walipoangalia wakaanza kumteremsha, watu wakaanza kustaajabu, ni nini hiki kinatokea juu? Yesu anaendelea kufundisha, hawaelewi kunaendelea nini, hawajui nini kinachofanyika. Wakati Mungu anakubariki, wakati muujiza unakuja kwako, wakati uponyaji umekuja kwako, wakati maisha yako inabadilishwa, na hakunanga mtu anajua kunaendaje, hakunanga mtu anajua nini kinatokea. Muujiza unaingia mara hiyo hiyo, baraka zinaingia saa hiyo hiyo. Nilikuwa ninaombea mama mmoja pale Katheri. Mama, nilienda kwa hoteli yake nikanywa chai. Nilipokuwa ninakunywa chai, Roho Mtakatifu akaniambia nimuongeleshe. Nilipokuwa ninamuongelesha huyo mama, nikamwambia mambo mawili. Nikamwambia ingia kanisani tuongee mengi. As we were talking one on one on one, nikamwambia mama, unahitaji ujiconnect na hii madhabahu. Alipotoa sacrifice kidogo, ilikuwa kubwa sana, lakini kwake ilikuwa ni kubwa mno. Akasema, mtumishi wa Mungu, wacha niende nilete sadaka fulani. Alipoleta sadaka fulani kwenye kanisa, nikaombea yeye na akaondoka. Alikuwa juu atasomesha mtoto na nini, alikuwa juu mambo itakuwa namna gani. Walikuwa wameachana na mume wake, na yeye amefungua hoteli haipati customer, na baadaye akaondoka. Tumekaa hata kama like ilikuwa kama wiki mbili wiki tatu, na akaja pale kanisani. Alipokuja kanisani na akaambia nabii wa Bwana, ninataka kushukuru Jehova. Alinunua microphone nikiwa Karachi na kuhubiri pale, akaninulia pete za kuhubiri kama za 500 600, nikahubiri nazo kanisani. Na baadaye nilipokuwa pale nikiendelea, na akaja akaniambia nataka kumshukuru Bwana. Nikamuuliza kwa nini unamshukuru Mungu? Akaniambia, mtumishi, nilipokuja hapa nikatoa ile sadaka niliyokuwa nayo, hiyo sadaka imenifungulia milango. Na akaniambia ni nini kinaendelea? Akaniambia my son sasa hivi amelipiliwa, inaitwa karo ya shule. Alikuwa anaenda university, semester ya kwanza ni 55,000, semester ya pili ni 55,000. Eti akalipiwa semester zote tatu na anti yake. Ni nini alikiona huyu mama? Nikamwambia utamwona Bwana, utamwona Mungu huyu wangu. Sijakuja kwa watu wengi, nimekuja kwa mtu mmoja atakayeamini. Walimpandisha jamaa pale aliyepooza, walipokuwa wanaendelea kumpandisha wakamteremsha, na baadaye akawekwa chini. Watu wakaanza kunungunika, wengine wanazungunika. Wakati Yesu anakuja anamwambia, umesamehewa dhambi zako. Ni nani awezaye kusamehe dhambi? Ni nani anaweza kusamehe dhambi? Ni nani anaweza kusamehe dhambi isipokuwa Yesu Kristo? Huyu Yesu wa Nazareti aliyezaliwa na Bikira Maria na akazaliwa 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 mpaka akaenda kuzimu na akashinda kifo na mauti. Huyo Yesu nimekuletea habari yake. Ni nani atakayetamani Yesu Kristo? Ni nani atakayetamani Yesu Kristo na geuze maisha yake na abadilishe maisha yake? Kuna watu wananisikiliza na ni wagonjwa sana. Kuna watu wako nyumbani na ni wagonjwa sana. Wengine wako level 4 kule Nanyuki na ni wagonjwa sana, na wengine wamefungwa hata hawajui kutaendaje. Wakati Bwana alikuwa amepooza, Yesu alikuja na akamwambia, na umesamehewa dhambi zako. Wakati Yesu anamwambia na umesamehewa dhambi zako, na chukua godoro lako na uende nyumbani. Na akachukua godoro lake na akaenda nyumbani. Aliondoka akiwa amepona. Uko hapo unaumwa mahali, kuna shida inakuandama, ile kupooza kwa biashara, biashara yako imehangaika, umepooza miaka nenda rudi, Umepooza, haijalishi biashara yako imepooza, unafanya kazi ya bodaboda na hiyo bodaboda yako imepooza, hii mungumo imepooza, ile kupooza kwa mugumo kuinuke, kukajengwa magorofa kwa jina la Yesu. Nimekuja niachilie unabii, ile kupooza kwa mugumo katika jina la Yesu Kristo. Hiyo kupoza kunaenda kuisha katika jina la Yesu Kristo. My brother, my sister, kuna watu waliamuka asubuhi na mapema wakakuendea kwa mganga na mchawi, wakaenda kukutengeneza. Umekuwa kwa hii mgumo mji huu, unauza vitu, unafanya kazi na huoni faida yake. Wengine wanafanya bodaboda na ukimuuliza hiyo boda imemfanyia nini, atakwambia. Mwingine amefungua kazi, ukimuuliza hiyo kazi umefanya muda gani, atakwambia over 20 years, ama atakwambia miaka 5 nimekuwa nikifanya hii kazi, na baadaye hakuna kitu kinaendelea. Hiyo ni kupoza kwa kazi yako. Hiyo ni kukoza kwa vitu vyako. Ni watu wengi mali yao imepooza, ni mali yako imepooza. Leo nilikuwa na Pasta Msomi, mama alikuwa na mali mingi, alikuwa na mang'ombe na mbuzi, lakini kupoza kukaingia. Imagine hana chochote hata leo. Nimemaliza kuomba na yeye, hata sadaka shilingi 10 hana, na tukaondoka tukaacha baraka, na najua kwamba kuna kitu kitatendeka. Kuna watu walikuwa na mali mingi na hata sasa hivi ile mali hakuna. Ulikuwa na biashara kubwa, ulikuwa na maisha mazuri, na hata leo maisha na hakuna. Kuna biashara ulifanya na baadaye zikakuendesha gemnenge, maisha yamekukalia kitako, you don't know what to do. Nimekuletea Yesu Kristo aliyemwambia ule Bwana na jitwike godoro lake na ondoke zake. My brother, my sister, wherever you are, in the mighty name of Jesus. Ila uchawi inafanyanga kazi maeneo haya, hii wiki itaenda kuondolewa na kwa jina la Yesu Kristo. Maybe kuna mtu alichukua majini kwenu na baadaye mnahangaika. Yesu anaingia, anaanza kuhangaika kunaisha. Ni nani alikupeleka kwa waganga? Ni nani alichukua maisha yako na akaondoa? Yesu Kristo ameingia ndani hapa. Yesu Kristo amekuja kwa maisha ya mtu. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Wengi wanaingia makanisani, mhubiri pasta wako akakwambia ukipata crusade inahubiriwa usisimame usikilize. Alikupotosha sana sana. Injili ni ya kila mtu. Wewe ambaye unasikiliza injili, na Mungu na akubariki sana. Ile kupoza kwa maisha yako, hiyo kupoza kukakuishie na Mungu aonekane. Bwana, ninakuita mfalme wa majeshi na ukaingia katika soko hii. Kuna watu walianzisha biashara, kuna wamama na familia ambazo watalipiwa karo ya shule, wengine wazazi wanang'ang'ana hawajawalipia watoto karo ya shule. Ninaitisha hiyo kupoza kwa karo ya shule na ikapatikana kwa jina la Yesu. Ninaitisha mbingu, ninaileta malaika wa kazi na aanze kazi ikaonekane. Aliye ako na madawa na anasikia watu wasiendelee. Alienda Kitui na akatembea, akaenda kule Tharaka. In the realm of the spirit, ninasikia kwenye ulimwengu wa kiroho, wakati ninapoendelea na kuhubiri, kuna mwanamke alienda pale Tharaka na akapewa vitu fulani, na alipopewa hizo vitu fulani akaleta kwa mji huu ili akamate pesa za watu. Pia alikuwa na mwanaume mwingine, walipewa na wakaunganisha, na wao ndio kusema hapa, mimi siwajui, mimi sijui mtu.
Ni huyo pasta peke yake ninamjua. Huyo Pasta Karani ndio nimemjua juzi, niliambiwa na Pasta Musoma tukamsalimia, ndio ninamjua peke yake na simjui mwingine. Hii Mugumo kuna ngome ambayo inafanya kazi hapa, imekamata biashara za watu, imekamata vitu visiendelee, lakini wiki hii tutaonana nayo. Popote pale ulipo, ninaomba uungane nami tuangamize hiyo ngome kwa jina la Yesu. And I know before Sunday ifike, hiyo ngome popote imejificha, popote iko chini ya ardhi, na itaondolewa kwa jina la Yesu. Manake Yesu tumemuleta. Nikiharibu kila ngome za giza, ninakamata mkuu wa anga in the mighty name of Jesus. Ninapiga kila mgonjwa, kila mchawi, ninapiga na radi ya moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kila adui wa hii maeneo ninaachilia radi ya Bwana in the mighty name of Jesus. Ninaachilia ngome, kila ngome na ikapasuke pasuke miungu za wachawi katika jina la Yesu Kristo. Rikalebo yanda la baba rakata la bozete lebozinda lipaka la boyete lebozande lepa rikalebozata la bozete lepapa raka la bozete lebozande lepapa. Chochote ambacho kimepooza leo kinaenda kupona kwa jina la Yesu. Ni nani ambaye amepooza mwili wake? Ni nani ambaye familia yake imepooza? Ni nani ambaye business yake imepooza? Ni nani ambaye familia yake imepooza? Ni nani mke wake amepooza? Ni nani mume wake amepooza? Ni nini ambacho kimepooza leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambacho kimepooza kuanzia leo kinaondoka. Na hata kama ni dhambi umeifanya mpaka imeandikwa no end. Kuna watu wanafanyanga dhambi mpaka inajiandika the end. Mtu anafanya dhambi, analala na wanawake zaidi ya 200, unalala na wanaume wengi. Kuna wanawake ambao wakupendezwa, akilala na wanaume 7 ndiye anasikia ako mzuri sana. Mwanaume akilala na wanawake zaidi ya 17 anasikia ndio ako sawa. Sijui ulifanyiwa nini, hiyo ni kupooza. Yesu anasema dhambi yako umesamehewa. Kuna watu wanaenda kusamehewa dhambi zao. Ni nani anasamehewa dhambi? Ni nani alienda kwa mganga na baadaye vitu vikageuka? Nisikilize kwa makini. Nilikuwa ninahubiri Isiolo, mama alienda kwa mganga na akapewa kibuyu fulani na akaambiwa aweke kwa duka lake, na alipokuwa anaiweka pale kwa saluni yake, baadaye nilikuwa ninahubiri Injili, nilikuwa na spika mbili ninahubiri, na baadaye nikawa ninahubiri, nikataja alienda kwa mganga, alienda kwa ushirikina na akapewa vitu na niletea ama niendee, na baadaye ikakuaje? The next day nikahubiri, nikapeana namba ya simu, ilikuwa ni saa 4. Mama akanipigia simu akaniambia, wewe nabii wa Bwana, kuna mambo uliyataja kwenye crusade, popote pale uliyataja, kuna jambo nataka nikuambie. Niliendaga pale Tharaka, nikapewa kibuyu fulani cha kulintianga makastoma, lakini baadaye kinageuka. Usiku wakati nimelala, nikiwa nimelala vizuri, mwanaume anakuja anaingia, analala na mimi, na baadaye asubuhi nikiamka ninaona unyevu unyevu. Mama akaniambia, mtumishi wa Mungu, ninahitaji msaada wako. Nikamwambia mimi sina msaada, lakini Yesu wa Nazareti ana msaada. Nikamwambia mama, wapi vitu uliopewa na mganga? Akaniambia, mtumishi wa Bwana, ewe nabii wa Mungu, vitu ziko pale kwa duka langu ya saluna. Nikaenda, akaniambia ndio hizi niliweka. Nikachukua nikachoma pale kwenye crusade, na hata hapa hapa nasikia kwenye Ulimwengu wa kiroho kuna mtu ataniatia vitu. Ni nani alipewa vitu kwa mganga? Ni nani alipewa vitu kwa uchawi? Ni nani alikuwa mama yake alikuwa ni mrogi? Ni nani huyu alienda akapewa vitu na baadaye zimemharibikia? Watu wameharibikiwa na vitu. Kama unasikia ugumu kuniambia, nipigie simu nitakujia. Pale pale tulikuwa kwa Maura, mama alikuja, mume wake akauawa. Mume wake alipouawa na mtu ambaye anataka kuchukua mali yao, alipomuua alienda kwa mganga na akachukua mizimu akaleta kwake nyumbani. Mama alitumiwa vitu, kijana yake alikuwa anaenda Amerika. Baadaye kijana badala ya kwenda Amerika, yeye imekuwa ni kukunywa pombe. Mama anakaa pale juu kutaendaje? Mama ni mjane juu kutaendaje? Maisha yake imekuwa ni magumu. Yule mwingine anashona viatu, ni watoto waliosoma yule mama, wasichana wake wengine wanakuwa wangekuwa wanaendelea vizuri. Ukiangalia familia iko na watu wako na nyota, lakini zile nyota zikazikwa zote. Wakati nilipoenda pale na Pasta Mwishomi, kuna mauchawi ilikuwa ndani ile familia, na baadaye tukazichomoa kwa jina la Yesu, tukaharibu haribu uganga wao, tukaharibu nguvu za giza, na baadaye mambo inaanza kuwa mazuri. Leo nimepata na ule mama akaniambia, mtumishi, sikiliza kwa makini, huyo aliyeua mume wake alienda akachukua akakopa lona, na alikopa lona na hiyo landa. Alipokopa lona na hiyo landa, hiyo shamba yao alipokopa lona, baadaye mama akienda anaambiwa na alipe pesa. Huyo mama anaambiwa alipe pesa, na yeye ana kitu, ni mjane, ana kitu, ni mjane. Kumbe zile document ambao ni title deed ziko kule kwa loni, zilienda zikakaa huko. Baadaye mama anaambiwa nenda utafute pesa utuletee, na ukiendelea pesa zinazaana. Kumbe kuna mtu aliwaonea na akata kuzindika uchawi kwao, ndio baadaye waendelee na kuteseka. Nisikilize kwa makini, my brother, my sister, unaweza kuwa unahangaika, unaweza kuwa maisha yako ni magumu, unaweza kuwa labda ulirogwa, unaweza kuwa maisha namna gani, maybe unang'ang'ana mambo hayaendi. Leo nimekuletea Yesu, anasema kwamba na umesamehewa dhambi zako, umesamehewa dhambi zako. Kuna mtu alipewa tattoos, kuna mtu alipewa tortoise, akawa akaambiwa wekaga kwa nyumba yake, na hata leo hiyo tortoise iko. Nisikilize, kuna mwingine na anafanya miujiza na chura hapa. Ni nani huyo anafanya kazi na alipewa chura kwa mganga, na mwingine alipewa kanyoka kadogo, nako kanyoka sasa hivi kimekuwa ni kikobra kikubwa. Na baadaye unauliza itakuwa namna gani? Wakati ninahubiri nimeonyeshwa jambo kama hilo. Nisikilize kwa makini. Ulienda ukaambiwa kwamba hii ni ile sijui inaitwaje kwa Kikuyu. Wacha niulize, nataka niombe alafu nimalize. Mtumishi, ile nini ya ile nini ya ng'ombe inaitwaje? Iya zinaitwa pembe. Ya? Kuna pembe naziona mahali sahihi. Zimefungwa na kitambaa ya red. Na huyo mtu alienda akapewa zile vitu akiambiwa kwamba ni utajiri, na akaenda akaambiwa aenda akachimbia kwake. Na sasa hivi ninazishika mateka mahali zilipo. Ninashika mateka mahali popote zilipo. Na kama zitahamishwa, anaweza zihamisha zilete hapa sokoni. Anaweza zihamisha anything anaweza fanya. Lakini kabla hatujafika Sunday, kuna kitu Mungu atafanya hapa. Wewe ambaye ulienda kwa mganga na ukapewa vitu, na hizo vitu unahangaisha familia nazo zingine, Yesu anasema umesamehewa dhambi. Nataka niombe tu, alafu sisi tunamaliza na tunaondoka. Nimesema kwamba sijui mtu, nimesema sijui mtu.
Hapa sijui hata mtu isipokuwa Pastor Karani ndio nimejua na yeye kupitia Pastor Mushomi hapa. Nimekuambia pale Ukambani kuna mahali unaendaga unapewa 20 ya uchawi. Hiyo uchawi unakuta mama ako sokoni anauza. Mama ako sokoni anauza na chini ya gunia ameweka 20 hapo. Unakuta kwa huyo mama, huyo anauza, huyo mwingine hauzi. Huyo anaenda kanisani ameomba, lakini huyo alienda kwa mganga na akapewa 20, ako na wateja. Ni nini hiki huyo mama wa kanisani hajajua kupitia huyu? Wewe ambao ulipewa chura fulani, huwa wakati wa asubuhi unakipanua mdomo, kinatoa ulimi na unakiongelesha. Ninaachilia radi ya moto, hiyo chura ikugeuke kwa jina la Yesu. Kuna mwingine yuko hapa, maybe Yesu yuko leo. Nimekuletea Yesu wa Nazareti ambaye alimwambia mwenye kupoza, alimwambia mwenye kupoza, umesamehewa dhambi, nenda nyumbani. Yesu ni mwingi wa huruma. Yesu ni mwingi wa huruma, anasamehe dhambi. Hakuna dhambi ndogo wala kubwa. Nataka niombe, alafu kabla sijamaliza crusade on a Sunday, nitakuwa ninaombea wanabodaboda wote wasitumike na wanasiasa vibaya. Wewe mwanabodaboda ambao uko hapa, usijaribu kutumika na mwanasiasa vibaya. Ulikuwa unakaa vizuri na your friend hapo, mwanasiasa akikuja awakosanishe, kataa. Wewe kaa pale, ukiona unaleta pesa, wewe chukua pesa zao, endelea na kukula, utajua nani utampigia kura, lakini usijaribu kukosanishwa na rafiki yako. I want to pray ndio niondoke, ndio tuondoke, kwa sababu tuko na watumishi wa Mungu hapa na Mungu atatubariki. Wewe ambao uko mbali unaweza sema kwamba ungekaribia tuombe. Karibu sana ninapo abudu kidogo na hii nyimbo, alafu tutakuwa tunashukuru Mungu. Asante. Yelelele. Ya la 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 la. Leka lebo shandele bo shinda lima mama. Popote pale ulipo mbali unaweza kukaribia tuombe, alafu Mungu atakuwa anaonekana kwako. Thank you Jesus. Yeah. Yelelelelele. Yesu wewe unaweza, unasamehe dhambi. Wewe Yesu, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, tawala maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, tawala maisha yangu. Nasema ni wewe, ni wewe Bwana Yesu, utawala maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, tawala maisha yangu. Nasema ni wewe, ni wewe Bwana, tawala maisha yetu. Ni wewe, ni wewe Bwana, tawala maisha yangu. Nasema ni wewe, ni wewe jemedari, tawala maisha yetu. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, utawala maisha yangu. Hakuna kama wewe, oh, ni wewe unaweza. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, utawala maisha yetu. Watu wa Mugumo wanakuhitaji, utawala maisha yao. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana Yesu, utawala maisha yao. Ni nani ana dhambi nyingi, tawala maisha yake. Nasema ni wewe, ni wewe Bwana, utawala maisha yetu. Ni wewe, ni wewe Bwana. Inua tu mikono hapo ulipo kwa jina la Yesu. Hapo ulipo inua mikono yako. Inua mikono yako kwa jina la Yesu.
Leo tu ni siku ilikuwa ya kwanza, na Mungu ataenda akibariki mtu baada ya mwingine. We thank you, Father, glory for your name. Likalebosha baba. Nimebaki na wewe Bwana, ni wewe maisha yangu. Nasema nimebaki na wewe Yesu, wewe amina. Rama kalabosileba lima shelebo ya leleba. Thank you, Father. Thank you, Jesus. We glorify your name. Baba, angalia movement ambayo umeanza, ambayo inaendelea katika mji huu, inaenda katika Laikipia kaunti yote mzima. Ninaomba Bwana Yesu kuonekane. Naomba Yesu kapate kuingilia kati. Anga ya hapo Mugumo na ikubali. Naomba kibali chako kwa mji huu Mungu. Naomba anga hii ikakubali kwa jina la Yesu. Ninakushukuru Jehova Mfalme. Maybe wanaweza angalia waona kwamba sina anayepokelea kuimba kwangu, lakini najua Bwana Yesu uko nami. Ninakuita kwa jionyesho kwa mji huu. Ninakuita Bwana Yesu ukaonekane. Ninakuita wewe mfalme, wewe ambaye hauna kiburi, inua tu mikono yako. Ninakushukuru Jehova kwa ajili ya yule mtu ambaye ameinua mikono yake. Yeyote aliyetupea stima, naomba kuonekana kwake. Ile kupooza kwa mtu Bwana, naomba kukaondoke. Ninakuita mtakatifu, maana unaweza. Unastahili Yesu Kristo. Wewe ni mfalme mwenye nguvu. Bwana Yesu, asante. Wewe leo unatukuzwe. You're the Almighty, the King of Glory. Unaweza Yesu Kristo. Unastahili sifa. Unastahili utukufu, heshima na adhama. Wewe ambao uko hapo popote pale ulipo, ungetaka kuokoka, ungetaka kumpa Yesu maisha yako, naomba ufuate maombi haya nyuma yangu, na Mungu ataenda kukusamehe dhambi zako na utaenda kuokolewa. Naomba useme, Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninatubu dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninakataa shetani na kazi zake zote, na kuanzia leo nimeokoka na kuamini. Amen. Inua tu hiyo mikono popote pale ulipo, rusha hiyo mikono juu, sio yako, ni ya Mungu amekupea. Weka hiyo mikono juu. E Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa yule amempa Yesu maisha yake. Asante ni kwa neema yako na kibali. Ninapomalizia crusade siku ya leo, ninaomba Bwana Yesu kuonekana kwa yule amesikiliza, na yule pia ataenda kutoa sadaka yake ni kwa ajili ya kulipa stima na hata kununua betri za kuhubiri. Naomba Bwana Yesu kaonekane, ukanielewa mfalme mtakatifu. Ile familia ambayo ilikuwa inapooza, wewe mtu alikuwa biashara yake ilikuwa imepooza, ile mwana bodaboda kazi yake ilikuwa inapooza, yule business yake ilikuwa inapooza, na isipooze tena kwa jina la Yesu. Nimewaletea habari njema Yesu Kristo, nimewaletea habari njema ya msalaba, nimewaletea habari njema ya wokovu, nimewaletea habari njema Yesu Kristo aliyepigwa, aliyedungwa mavuni mwake, aliyekufa na siku ya tatu akafufuka. Bwana Yesu, naomba ukaonekane. Asante Yesu, maana najua unaenda kutenda, na kwa jina la Yesu naomba na kushukuru, sema amen.